Alladhina idha asabatuhum musiba ay nazala bihim karbu, inapowashukia wao shida au balaun au balaa mitihani au makruhin au jambo lenye kuchukiza, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sote ni wa Allah na kwake tutarejea. Ai istarja'u, wanafanya istirja, yani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ndio istirja. Wa aqarru, na wanakubali bi annahum abidullah lillah, ya kwamba ni waja tu wa Allah. Yafalu bihi ma yasha, Allah hufanya kwao watakalo. Ulaika, wenye sifa hizo zilizotajwa nyuma, ulaika, wenye sifa hizo, alaihim salawatun min rabbihim, watapata sifa nyingi kwa Mola wao, wa rahma, na pia watapata rehma. Wa ulaika humul muhtadun, na hao tu ndio wenye kuongoka. Ulaika, watu hao wenye sifa zilizotajwa, wenye kusubiri, alaihim salawatu min rabbihim, juu yao watapata sifa nyingi kwa Mola wao, Allah atawasifia sana huko juu, lakini pia wa rahma. Na shekhe, hakuna kitu adhimu duniani na akhera kuliko rahma. Binadamu ili tuishi duniani, tuishi akhera, tunahitaji rahma. Huu maisha yote ya duniani watu wanaoishi na viumbe wanaishi kwa sababu ya rahma. Tena rahma yenyewe ni moja tu katika rehma za Allah, moja tu kaiteremsha huko. Kwa hiyo tunaishi sote, binadamu, majini, nyoka, ng'ombe, sisimizi na kadhalika. Rehma, hakuna rehma maisha hakuna, si duniani si akhera. Na ndiyo maana hata Mtume sallam alisema innakum la tadkhula jannata bi'amalikum, sema nyinyi hamwezi kuingia peponi kwa matendo yenu. Masahaba wakamuuliza hata weye? Akasema hata mie sina matendo ya kulipia pepo, pepo ni ghali. Haya, utaingia? Akasema illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, ila mimi nitaingia na kila mmoja ataingia kwa kufunikwa na Allah na nini? Rehma zake. Allah katika hadithi al-Qudusi anasema rahmati yaghlibu ghadhabi, rehema zangu zinashinda ghadhab zangu. Rehema zake zinashinda ghadhabu, na ingekuwa hazishindi ghadhabu hata mimi naye tusingekuwepo tena, hii sayari ingekuwa haipo. Kwani waliopita huko nyuma waliangamizwa? Si waliangamizwa angamizwa sana tu kwa sababu walifanya baadhi ya mambo. Si hatujafanya hayo mambo, tushafanya na tunaendelea kufanya. Kwa nini tuishi? Birahmatin min Allah. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao wenye sifa hizo, alaihim salawatu min rabbihim, watapata sifa kwa Mola wao, wa rahma, na rehma. Wa ulaika humul muhtaduna, hum dhamirun fasl, na hao hao tu almuhtaduna ndio walioongoka, maanake wasiokuwa hao hawajaongoka. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, ay ulaika almawsufuna bima dhukira, hao waliotajwa kwa sifa hizo, waliosifiwa kwa sifa hizo zilizotajwa, lahum thanaun wa tamjidu wana sifa nyingi na utukuzwaji, wa rahmatun min Allah, na rehema kutoka kwa Allah. Wa hum almuhtaduna ila tariqi saada, na wao ndio walioongoka katika njia ya utukufu. Alfawaid, kuna faida mbili tatu katika aya zetu hizi tulizosoma. Alula, faida ya kwanza, ruwiya an Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Umar bin Khattab Allah mridhie, annahu qala, Sayyidina Umar alisema hivi: ma asabatni musiba, haujawahi mimi kunipata msiba, Illa wajadtu fiha thalathu na'am, isipokuwa kila msiba ambao umenipata huwa nakuta kuna neema tatu kwenye msiba huo. Haujawahi kunipata msiba ila kila msiba ulionipata sema nakuta kuna neema tatu ndani ya msiba huo. Alula, neema ya kwanza, annaha lam takun fi dini, ni kwamba mtihani huo, msiba huo haukuwa kwenye dini yangu. Msiba pengine umpigwa maradhi kwenye mwili wako utakuwa, si ndio? Kafa mtoto, ndio mtoto kafa, sio dini yako ile. Au mtoto wako ndio dini yako ile. Biashara yako imekufa, si ndio? Ndio dini yako. Sema kwanza nakuta neema ya kwanza kwenye msiba kwamba msiba wenyewe kwanza hauko kwenye dini. Maana ukiwa kwenye dini mtihani. Lakini pili, thania, annaha lam takun a'zamu mimma kanat. Neema ya pili ni kwamba msiba huo haukuwa mkubwa zaidi kuliko uliopita. Nakuta kila mtihani ujao anasema ucha mtoto bwana, ngoma ilikuwa juzi. Kwa hiyo unapata nguvu. Lakini thalitha, tatu, anna Allaha yujazi alaiha, kwamba Allah analipa kwa mtihani, kwa msiba huo aljazaa alkabiru, malipo makubwa sana. Thumma tala qaulahu taala, kisha Umar akasoma kauli Allah isemayo ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao ndio wale ambao watapata sifa na utukuzaji na rehma kutoka kwa Mola wao, na ulaika humul muhtadun, kwamba wao ni wenye kuongokewa. Yani unapewa mtihani, msiba, kwanza hauko kwenye dini, pili si mkubwa kuliko unaopita, lakini tatu unapata malipo makubwa sana kwenye ule msiba. Lakini ukiyataka vo, sio kwamba wayapata tu, shoti mashati yawe yamezingatiwa, vigezo ni ile subra iwe ilifanyika, basi unalipwa malipo makubwa sana. Athania, faida ya pili, kala sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema idha mata waladul abd, anapokufa mtoto wa mja, qala Allahu ta'ala limalaikatihi, Allah husema kuambia malaika wake, kabatum waladu abdi, mmechukua mtoto wa mja wangu? Fayakuluna naam, malaika wanasema ndio, tushachukua roho yake. Fayakulu, anawaambia tena, kabatum thamarata fuadihi, mmechukua tunda la moyoni mwake? Fayakuluna naam, wanasema ndio. Fayakulu, basi Allah husema, famadha qala abdi, haya mlipochukua huyo mtoto wake kasema nini huyo mja wangu? Fayakulun, husema ikiwa lakini ulifanya hivyo, hamidaka wastarja, alichokisema kakushukuru wewe na akafanya istirjaa, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi fayaqulu Allahu taala, Allah husema kuambia malaika, ibnu liabdi baitan fil janna, mjengeeni mja wangu nyumba peponi, wasamuhu baital hamdi, halafu iiteni nyumba hiyo nyumba ya shukurani. Pale mtu kapata msiba halafu hakuleta kufuru, malaika wakisema, wakiuliza sema hakufanya kitu, amekushukuru na kustarjai tu, anasema basi mjengeni nyumba peponi, ipeni jina nyumba hiyo nyumba ya shukurani.